Mimi naitwa Mwalimu Venansi Hongoa, mkuu wa shule ya sekondari Baobab. Hamasisha wanafunzi wetu kusoma masomo ya sayansi na hatima ya kusoma masomo ya sayansi. Tumeshuhudia vifaa ambavyo kampuni inatumia katika kutengeneza miundombinu mbalimbali. Tumeona mashine zao na kwa kweli wamewafundisha watoto vitu vizuri vinavyohusiana na masomo ya sayansi. Kwa hiyo tumefurahi watoto wetu walivyouliza maswali pale ambako hawakuelewa, lakini wamefafanuliwa vizuri, lakini pia imewatia moyo katika usomaji wao. Baobab Secondary School inahamasisha sana masomo ya sayansi na watoto wanapenda masomo ya sayansi, watoto wa kiume na wa kike kama tulivyoona hapa, lakini pia wamekuwa na ufaulu mzuri kwenye masomo hayo. Kwa hiyo kuwepo kwa maonyesho haya ya kampuni ya Kichina ambayo wameelezea kuhusiana na engineering industry, wanafunzi wetu watafaidika sana. Kwa hiyo tunafurahi na tunawapongeza pia kwa uwekezaji wao, lakini zaidi sana kuwafikia wanafunzi ambao ni walaji watarajiwa. Na tumesikia kwamba naibu mkurugenzi wa kampuni hii ameeleza kwamba kazi zinazofanywa na kampuni na nini tutarajie kwa watoto wetu, lakini pia watoto wetu watarajie nini hapo watakapomaliza masomo ya kidato cha sita. Wanachagua kozi za kwenda kusoma ambazo zitawasaidia na kupata maarifa na ujuzi katika kozi mbalimbali kama za engineering kama ambavyo wameshaelezwa. Kwa hiyo hii imewatia moyo na wamehamasika kwa sababu wanajua huko mbele watakutana na kitu gani. Kwa hiyo tunashukuru sana na tunawapongeza sana, tunawakaribisha wakati mwingine pia waweze kuendelea kutia hamasa kwa wanafunzi wetu.
Study the book knowledge. So we invite the engineer come to school, teach them the construction knowledge or the some skill knowledge. I think it's good for the students in the future. Because now is maybe only every day read the book, only read knowledge. So in the future, maybe he go to university, or maybe go to the work, maybe will be the engineer. Maybe we'll go to another country. I'm not sure. Yeah. So today after a lecture, some students ask too many questions. Why? I think he also want to know some of the knowledge, and he want to learn some knowledge. So after today activity, maybe he will learn some knowledge, some knowledge. I think it's good for students. So we, the China Communication Construction, invite, organize the engineer, come the different school, training the students like this. Okay, thank you.
Mimi naitwa Juma Selemani Yusufu, afisa elimu taaluma na wakilisha halmashauri ya Bagamoyo mkoa wa Pwani. Ujio wa kampuni yetu ya construction na masuala ya mawasiliano kutoka Jamhuri ya Watu wa China, sisi kwetu kwa halmashauri ya Bagamoyo na katika shule zetu ni jambo jema sana kuhamasisha watoto wetu waweze kuingia katika tasnia ya uhandisi ya ujenzi pamoja na mawasiliano, kwa sababu tunahitaji wataalamu wengi sana. Kwetu sisi ni faraja na inaleta chachu kwa wanafunzi wetu ambao wanasoma hususan masomo ya sayansi, na ukizingatia maendeleo mengi yanakuja kutokana na ufanisi mkubwa katika sehemu ya sayansi. Kwa sisi tunawashukuru sana. Kwetu sisi itatusaidia kuweza kuwasogeza vijana wetu kuhamasika na kuwa ni chachu ya kuweza kufanya vizuri kwenye masomo yao ya sayansi na kujiingiza moja kwa moja katika tasnia ya engineering katika ujenzi, majenzi ikiwemo barabara, structures na maujenzi wengine ikiwemo na mambo ya mawasiliano, kwa sababu sasa hivi tuko katika mfumo wa sayansi na teknolojia ambao inahitaji wataalamu wengi ili waweze kufanikisha maendeleo ya nchi. Nchi haiwezi kuendelea bila kuwa na wataalamu wa sayansi wanaweza kufanya miradi mingi na kuweza kufanikisha kupiga hatua nchi yetu.
Kwa ujumla sisi tunawashukuru Jamhuri ya Watu wa China na kampuni yetu ya ujenzi pamoja na mawasiliano, kwani na imesaidia kuweza kuleta hamasa ambayo inafanya serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano kati ya kuhamasisha vijana wasome masomo ya sayansi ili waweze kuendelea na nchi iweze kuendelea, kwa sababu nchi haiwezi kuendelea bila kuwa na wataalamu wao. Kama ilivyokuwa mwanzo wa nchi hii toka kipindi cha Mwalimu Nyerere, alikuwa na mbinu, alikuwa na mikakati hiyo kuhamasisha vijana wasome sayansi, na akawa na urafiki mkubwa na wenzetu wa Jamhuri ya Watu wa China, kwa sababu China sisi tuna urafiki nao wa muda mrefu sana, wa karibu mno toka kwa waasisi wa nchi zetu Mwalimu Nyerere pamoja na Mzee Mao Zedong. Toka awali miaka ya 50 waliweza kuwa pamoja, na hizi teknolojia nyingi tumefanya nao miradi mingi sana, na sasa bado tunaendelea kuwa nao, na nafikiri tutaweza kufanya vizuri, hasa tukiwahamasisha vijana waweze kuweza kujiingiza kwenye masomo ya ujenzi pamoja na mawasiliano kwa kusaidia nchi yetu ya Tanzania.
Kwa majina naitwa Amrat Yasir Hashul, ni mwanafunzi wa kidato cha sita katika shule ya sekondari Baobab, combination ya PCB. Kwa semina tuliopata leo kwa muda mfupi sana, kwa according to mimi ninavyoona, imewamotivate watu wengi, yani imewaamsha kwamba watu kwamba hata kama unasoma ajira baadaye zipo, hata kama unasoma kuna sehemu ambapo unaweza ukajenga future yako baadaye. Pia tumejifunza vitu vingi kulingana na vitu vingi tunavyoviona vinavyoendelea katika nchi yetu, kwa mfano ujenzi wa barabara, ujenzi wa reli na vinginevyo.
Kwa majina naitwa Ammar Omar Bayumi, ni mwanafunzi wa Baobab Secondary School hapa Baobab. Kwa leo wamekuja kutufundisha kampuni ambayo inaitwa China Communications and Construction Company. Tumejifunza njia nyingi za kutengeneza madaraja ambayo yatapita juu ya bahari, madaraja ambayo yatapita juu ya ardhi ambayo imepata dhoruba ya kimazingira, kwa mfano kama mpasuko wa ardhi na mengine. Lakini pia tumejifunza mashine ambazo tutazitumia wakati kwenye ujenzi huo. Na pia elimu hii itaweza kutusaidia sisi hapa kujua nini cha kufanya, kujiunga na hii elimu ili kuweza kutumia vizuri katika ujenzi wa barabara, ujenzi wa madaraja na vitu ambavyo tutakavyovitumia huko future. Kwa kweli mimi natamani kuwa engineer na nitapenda kwenda kusomea huko nje nikiweza kupata fursa ya kuwa engineer.
To produce well-educated students at all levels, science, arts, and business. Here we have science students. I express my sincere gratitude to the company for holding this event at Baobab that will promote our students in learning science subjects. We appreciate. We appreciate for choosing our Baobab to be the only school in the coastal region to hold this event of the kind. You are most welcome. I'm sure after all discussions and explanations, our students will gain knowledge and skills about construction machineries from your company, and that they will gain interest, more interest in learning science subjects, engineering courses, and at the end of the day, they will be your employees. So, congratulations. It is just the beginning, so we don't know what will be shown here, but we are optimistic that so many things will be demonstrated here, and we are going to benefit from those machinery and all other explanation. You are most welcome, and let's see what you have.
J.K. Nyerere, the father of the nation of Tanzania, And Chairman Mao, we remember him as well. So they are very close friends, and our friendship started there up to the moment. And that's why you find so many Chinese companies investing in Tanzania, so many Chinese products imported into our country. And we really enjoy Chinese products because they are relatively cheaper compared to the products from other countries. So thank you for investing in our country. I know for sure that CCCC has invested a lot, as the deputy manager said. They are engaged in the construction of bridges, flyovers, ports, okay, construction of roads. And that's why our country now looks smarter than before. Our country is now starting to develop. It is unlike the way it was in the beginning. And that's because of China. I know, because of China. Many companies from China. Now we have a Tanzanite bridge. It was built by the Chinese company. I was told not CC, but another company related to this one. So we thank you very much for that important decision to develop our country, our infrastructure is better than before. Now at Baobab, we value Chinese language. That's why we teach our students Chinese language. I'm the Chinese language coordinator in this school. Since 2013, you know, CI was established in that year, Confucius Institute. So we were one among the first schools to introduce Chinese language here. And up to now, we are teaching the Chinese language, and our students visit China. They visit so far two
And guesses, sorry, firstly sorry, I'm English is poor. Today, I stand before you with great, okay. I stand before you with great excitement to talk about a journey begins already here in our school. It's a journey of dreams, a journey of responsibility, and a journey that leads to a world of possibility. We are going to discuss two questions. One question for our school time, another question for construction work and construction machinery. Number one, the magic of school time. Firstly, let's talk about the most wonderful time. For our life, our school time is a time filled with laughter, playing, and the fun freedom to dream a big. Here in our school, every day is a new adventure, and every lesson is a stepping stone toward your future. Number two, the power of dreams and the responsibility. This question is building your dreams. Now, let's think about our dreams. What do you want to do when you grow up? A doctor, a teacher, a soldier, a basketball player, a soccer player. Maybe even an astronaut. It's essential to have dreams, but with dream comes responsibility. We must work hard, learning continually, and never give up on our goal. Number three, the start of your dream.
Your journey toward these dreams beginning right now with some steps. I could be example at choosing to learn a new skill, like play a musical instrument for painting, for guitar or piano, drawing or painting. As big as decision to pursue a career essential to teach nickel. Number 3, or number 4, skill for brighter future. As you grow, remember the curtain skill are crucial for everyone. Start passing, begin optimistic, working with another, and never stop your question for knowledge. They are the skills that will help succeed. Number 5, the world awards and contribution. Do you know that Chinese engineers are building bridge, a road, and a railway all around the world? From a highway in Tanzania to the magnificent Maputo Bridge in the Mozambique, and from the Karalam Highway in Pakistan to the new mountain in Kuala Lumpur, our engineers are making the world a better place. Number 6, the strength of Chinese wisdom. And this is not just about building things. It's about use our wisdom to solve problems and make the difference. The new bridge in Croatia is a perfect example of how we can use our knowledge to create something that benefits everyone. Number 7, our message for a better world. Our mission is building a world that is more continued, where cities are more built, and life is better for everyone. And guess what? You can be a part of this mission. You can be the one who helps to make the world a better place. Number 8, your role in the story. And when you and so what can you do right now? Start by cherish your school time by learning as much as you can. The being kind to family, to your friend, and by always believing yourself. Conclusion. Remember, your dreams are like seed. Plant them here in our school. Water them with your effort and watch them grow into some wonderful. The world is waiting for you, and we can waiting for see where your dream will take you. Keep your dream.
Thank you, everyone. Part 2, I watch one TV for one watch one video for construction bridge work and some bridge machine. This one video for bridge work. Now is start foundation for bridge. Is ball pile work. This drilling machine, yeah, make a ball pile drilling machine. Yeah, this crane, lifting steel.
It's great to see you all here today. I do have the honor to talk or class with you. I'd like to make a brief introduction for myself. My name is Song Yu. You can call me Mr. Song, and I'm 23 years old. I'm a surveyor engineer from China Communication Construction Company. And I graduated
Can you please keep quiet?
from school in June last year and came to beautiful Tanzania to start working up to now. This is the first time in my life that I have given a speech in front of so many people, so maybe I have nervous.
Hello, hello.
And today we total have three topics need to discuss with you and about the survey. And before the lecture, I have a question. Have everyone want to become an engineer when you grow up? Can you show me?
Who want to be an engineer when they grow up?
Sit safety. Oh, yeah. This work area, safety very important. Make some defense. Close this area. Men at work. This area, you know, this area for work. Every people cannot come here. Here see the one flag man. Yeah, with finger. This all better. See this flag man. Now lifting this, moving off. After slowly, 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 come to here.
上来，往上拉，往上吊。
This work for seaport, for construction building, bridge. This machine is very strong. This thing, loader. This loader. Some people speak shovel, you know, because they have one big hand. You know, this can load sand, shelf, and also can make some level. You see, have some tools and same thing grinder, make a road level, you know. It's a road roller. You know, some is a rubber tire. This is steel roller. Some machine, this all rubber, this rubber and rubber, you know. This is steel roller for cell and the sand and the base and the asphalt, you know. Road, you know, grinder and excavator make road level finish. You can open up our maybe have a sport area. This area before no have level. Excavator make more level, make finish. This roller come in, Oh, water tank I need some water tank filling some water and mix. And this machine coming, rolling one time, two time, all smooth and leveling. Water can go outside. This all round one by one, one by one, like this. This our place, maybe 100 square meter. This roller like this.